Na mwanaume anapokuoa,
A man, when they marry you,
amekuamini sana.
they have trusted you indeed.
Narudia tena.
I repeat.
Hebu mwambie Jako, mwanaume kama amekuoa,
Tell your neighbor, when a man marries you,
muheshimu, amekuamini sana.
respect them, they have trusted you.
Maana anajua nikirudi nyumbani chakula nitakachokula ni cha mke wangu.
Because they go, when I get home, I'll eat food from my wife.
Akiweka sumu shauri yake.
When they put poison or not.
Akiamua kuniua shauri yake.
When they decide to kill me, it is up to them.
Akiamua kunimaliza kwa maneno shauri yake.
They decide to finish me with words, it is up to them.
Akiamua kuharibu maisha yangu.
When they decide to ruin my life.
Na nikwambie, si ukiharibu mume wako, iwe kwa uharibifu wowote, kwa uzembe wako, atakayejuta sio yeye, ni wewe.
And let me tell you a secret. When you destroy your husband, whether by any destruction, by your own laziness, the one that will regret is not him, it is you.
Nakwambia wakati mwingine huwezi kujua faida ya mume wako kwa sababu ya machungu unayopitia.
I'm telling you. Other time you might not know the benefit of your husband because of your hardship.
Akiondoka ndio utajua.
When they leave, that is when you will know.
Sema amen.
Say amen.
Mungu alimpa Adamu mke.
God gave Adam a wife.
Sema mke.
Say a wife.
Adamu alipomuona mpaka kuwa mke wake, akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu.
When Adam saw her to be his wife, he said, this is bone out of my bones, flesh out of my flesh.
Ataitwa mwanamke na mama wa mataifa.
And he will be called a woman, mother of nations.
Akampa jina ataitwa Eva, mama wa mataifa hayo, mama wa watu wote.
And he named her Eve, woman of nations, woman of all men.
Sema amen. Halo. Mshike mwenzako aliye karibu, mwambie mume wako kukuoa
Hold your neighbor's hand. Tell them, for your husband to marry you,
amekuamini kuwa mama wa watoto wake wote.
he has trusted you to be the mother of his children.
Aya. Hata kama bado hujapata watoto, mwambie jirani yako, anza kujiona mama, mama wa familia, mama wa watoto.
Even if you don't have children yet, start to see yourself as a mother, a mother of a family, a mother of children.
Kaa kwenye nyumba kama mama wa familia, kama mke wa ndoa, kama mama wa watoto, kama mama wa nyumba yote.
Stay in your house as a mother, as a wife that is legally married, a mother of children.
Hey, mwangalie kumwambia usikae kama mpitaji.
Tell your neighbor, do not just sit.
Usikae kama mpitaji.
Do not sit in vain.
Haleluya. Unaweza kukaa kama mpitaji, unakuwa ueleweki, hata unachotaka akieleweki.
And then you stay, they don't understand what you want.
Kuna jamaa alikuwa anaongea kama utani.
I used to speak as a joke, but I said this point,
Lakini akasema hii point hii ni nzuri, lakini kwa wamama kutoka Arise and Shine na kila unaonisikiliza
it is good for women, Arise and Shine, and everybody that is listening.
hautakuwa hivyo.
You will never be the same. You will not be like that.
Aliongea kwa kichekesho tu.
It was a joke.
Akasema mwanamke ni nani?
Said, who is a woman?
Mwanamke ni mtu ambaye ukikosa kazi atakudharau, atakwambia unafanya nini hapa?
A woman is a person that when you don't have a job, they will despise you. They will ask you, what are you doing here?
Angalia wenzio.
Look at the others.
Na mwanamke ni mtu ambaye ukipata kazi atakwambia unipi muda.
And a woman is the woman that when you have a job, they will tell you, you don't have time for me.
Mbona huna muda na mimi?
You have no time for me.
Kila siku kazini.
You're always working.
Akasema hajui kana anachotaka.
They don't know what they want.
Anza kujua unachotaka.
Start to know exactly what you want.
Jua unachotaka kwa mume wako.
Know what you want from your man.
Jua unachotaka kwenye ndoa yako.
Know what you want from your marriage.
Hello. Sasa kwa upande wa wanawake waovu, kwa mfano kama
Now, on the side of women that are evil, if they've come
amefuata mali au amefuata kitu chochote, ana mpango wa kukaa hapo mpaka achune kila kitu, huwa anakuwa mnyenyekevu mpaka atimize hatima yake.
for wealth, or if they've come for possessions, they have a plan to stay there until when they take everything. They will be very humble till the end.
Kwa nini usiige huko?
Do not copy them.
Jua unachotaka.
Know what you want.
Iga katika uzuri sasa. Sema amen.
Copy
Sema katika uzuri kabisa, nitakaa na ndoa yangu salama.
in good intention. I will keep my marriage safe.
Nitakuwa mama wa familia.
I'll be a mother of a family.
Hello. Hivi hamjawahi kusikia kuna mtu
Have you heard there was a person
anaolewa na mtu
is getting married to a person and
alafu anammaliza
they will finish that person
ili yeye abaki na mali?
for him to keep the possessions?
Haipo.
Mwangalie yako, mwangalie usoni sana, mwangalie sana. Mwambie naamini wewe hauko hivyo.
Yeah, I believe you're not like that.
Mwambie hiyo ni laana
That is curse
itakayokupiga wewe na vizazi vyenu.
that will strike you and your generations.
Umepewa.
You're given.
Mwanaume anapokuoa amekuamini wewe.
When a man marries you, they have trusted you fully.
Sema amen.
Say amen.
Kwani mkioana, unajua hata ukiwa na wazazi wako ukitaka kuvua nguo unaenda chumbani, ukiwa na mama yako unaenda nyumbani, lakini ukiwa na mume wako unamwambia ondoka nivae nguo.
When you see when you're with your parents, but when with your husband, will you ask them to leave?
Unamwambia nataka kuvaa, ondoka.
That I want to get rest, please.
Nataka kubadilisha nguo, ondoka.
I want to change my clothes, please leave.
Angalia kule. Inawezekana wapo wengine hapa.
Perhaps some of you, when you're with your husband,
Ukiwa na mmeo hutaki, yani hutaki kuonekana mbele yake, lazima ujifunike.
you don't want to reveal yourself in front of him. You must cover yourself.
Msitake niongee mengine hapa. Haleluya! Mwambie jirani yako, mume wako ni wewe
Tell your husband, tell your neighbor, your husband is yourself and yourself.
na wewe ni mume wako, ni mwili mmoja.
You're one flesh.
Na kuna watu hapa, mume wako imefika point kwa sababu ya vitu vilivyoingilia kwenye nyumba, analala na nguo.
There are people here, your husband, he has reached a point. They will sleep with their clothes on, and you're here.
Huko hapa usiku wa leo atavua nguo,
Tonight they will take off their clothes.
atalala kama mlivyokuwa mnalala vizuri zamani.
You will sleep as you used to.
Mimi naongea najua vitu vinavyoendelea.
I'm speaking and I know what is going on.
Na kuna wengine sio mume wako analala na nguo, wewe ndio unalala na nini?
Some of you, it is not your husband, it is you who is sleeping with clothes on.
Na nguo. Utake kuguse. Na akiondoka na sasa sijui kwa nini niko hivi.
You don't want him to touch. When he leaves, you will ask yourself, why is this?
Ndoa unaitaka, lakini kulala na nguo unataka.
You still need your marriage and you still need,
Ndoa unataka, lakini kulala bila nguo hutaki.
you need your marriage, but you don't want to sleep without your clothes.
Hamtaki niongee hiyo? Jua unachotaka kwa mume wako.
Know what you're looking for from your husband and know what you want from your children.
Na jua unachotaka kwa watoto wako. Utakuwa salama.
You will be safe.
Usipojua usichotaka, mume wako akilala chali, utakuwa kwa nini analala hivyo?
When you don't know what you want, when your husband is, you'll ask him why.
Akilala hivi, kwa nini nakoroma?
When he changes, you will ask him, why are you snoring?
Ukijua unachotaka, vingine havitakusumbua.
When you know what you want,
Sema amen.
others will not trouble you.
Sikiliza. Yule mwanaume ambaye wewe unaweza ukashindwa kumcontrol, lakini kahaba fulani anaweza akamkunja.
A man that you might fail to control him, but another prostitute can just fold him.
Wewe unamwona ni katili, lakini akienda kwa huyo hata hela zilizojificha zingine ziko kwenye socks, chukua.
You see him as a tyrant. When he goes to a prostitute, he will give himself.
Na wewe unamlelea watoto na unakaa naye nyumbani.
And you're taking care of his children, and you're with him at home.
Kwa nini?
Why?
Anajua anachotaka.
They know what they are looking for.
Kwa hata mume wako akienda na makamasi, yeye sio shida.
So even if your husband goes, that is not a problem to her.
Anajua anachotaka.
They know exactly what they want.
Mwangalie usoni kumwambia unajua unachotaka.
Ask your neighbor, do you know what you want?
Na usipojua unachotaka,
When you don't know what you're looking for,
mume wako utamchanganya.
you will confuse your husband.
Sababu kila siku utakuwa na la kusema na kila siku utakuwa na la kulaumu.
Because every day you have something to, and every day you have.